Hizi watakuja na jipya gani? Na wamekuwa wakitengeneza hii miradi kimichongo, wanaendesha taratibu ili mwaka mwingine waseme mtupe tena tumalizie. Kwani huyo ni mwanamke unataka kumtungisha mimba kwamba lazima kesho urudie? Eh? Sikiliza, watu wa mamlaka ya maji wapo, TANROADS wapo, tunachotaka watu wa umeme wapo, TANESCO. Tunachotaka ni mtu wa kwenda kuamsha hizo mamlaka ambaye hana maslahi na serikali. Pesa zenu zipo, sheria inasema kila unachokinunua kwenye nchi hii unalipa kodi ya asilimia 18 pale pale. Haya, sheria imesema kwa siku unalipa kodi 12. Unaweza kunibishia? Aja mkaka mmoja, aja mmoja. Wewe asubuhi umenunua nini? Asubuhi wakati unaamka umenunua nini?
Ah, bingwa.
Haya, moja, ukaja ukanunua nini? Bingwa ngapi ulinunua?
Awambi.
Tayari kodi ya pili hiyo. Kingine ulinunua nini?
Soda mwisho.
Soda. Kwa hiyo leo toka asubuhi hujala kwa sababu huna hela, umechoka.
Ni sahihi.
Haya, tulia. Huyu amenunua vitu vitatu kwa leo. Amekatwa kodi mara tatu. Mwingine nani mchana amefanya nini?
Tanas.
Umefanya nini mchana? Umenunua nini?
Tanasi.
Hata kama umeingiza kifurushi, umenunua umeme, umelipia maji, umefanya nini leo?
Tana so uje.
Umechoka, ndio maana hujafanya chochote, hujala toka asubuhi manake.
Ah.
Hujanunua hata maji. Sasa mmeona tunakoelekea?
Tanasi.
Watu toka asubuhi hamjanunua chochote, mfukoni mko tayari. Hizo nguvu za kiume mtazitoa wapi? Eh? Tuambizane ukweli. Na sasa hivi wanaume wana hali mbaya kuliko wanawake. Wanawake wamejiunga kwenye vikoba kidogo, anaweza kwenda kakopa. Wanaume, serikali inayowapelekesha haijawahi kuwapa mishahara. Ndio maana wewe unatumika kama daraja kwao, lazima wakunyonye wewe ili na wao maisha yaweze kwenda. Unamwachiaje kazi ngumu mwenyekiti wa kijiji kama ile afu hujampa mshahara? Unatarajia afanye nini? Si lazima wanyonye wananchi wake? Hawa watendaji msione wakati wakati. Mtendaji mshahara wake ni 300,000. Hapa hajampa mume wake, mume wake kwa sababu hana kazi, hajampa mama yake sukari, hata mwezi hauishi, imeisha. Hao nao nimewaambia, watendaji ni waajiriwa wa serikali wa kudumu, wanatakiwa kuniunga mkono mimi ili nikapambanie kodi mishahara yao kupanda, kwa sababu nao ni walipa kodi. Kuna mikopo ya halmashauri, nimeenda Lusitu wanasema hawajawahi sikia. Sisi upinzani tulisema, kwa sababu zamani ile mikopo walikuwa wanatoa kwa riba ambayo ni kodi zenu. Sisi upinzani tukasema haiwezekani ukampa fedha yake Mtanzania hafu ukasema aweke riba, arudishe na riba wakati ni fedha yake. Sasa zile hela sheria inasema zitatolewa kila baada ya miezi mitatu. Walengwa ni vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Sharti la kwanza, lazima muwe kwenye kikundi cha watu watano. Msemaji mkuu wa zile fedha anayeweza kuwapigania zikaja ni diwani na mbunge. Mtaku diwani wa CCM, mbunge wa CCM, abanyefiti bondi wa CCM, ababalosi bondi wa CCM, mivitongoji bondi wa CCM. Panya wa ukoo mmoja unatarajia ipo siku watajadili kuacha kula mahindi yako. Hiyo akili umepoteza. Tumeni paka huyo akakamate panya mbele ya safari. Hawawezi kuacha. Hivi wewe, wenye viti wote wa vijiji ni CCM, diwani wa CCM. Zile hela wanaokaa kujadili ziende kata gani ni wao. Unafikiri kwenye kikao kile wakiamua kugawana kuna mtu atakupa siri hiyo? Nani atawapa umbea?
Oya.
Hizi habari za kwamba kuna hela kila baada ya miezi mitatu zinatoka, nani atakwambia?
Umeona kamera hii? Njoo. Umeiona kamera hii?
Wanachofanya, wanachukua mademu zao, wake zao wadogo waliozaa nao, wanawajumlisha kwenye kakikundi, wanakatengeneza kakikundi.
Umeiona hii kamera? Eh, hatari. Uone Afta kina michache tumesahau.